Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo wa dabi. Tunafahamu kwamba dabi imemalizika kwa draw ya bila kufungana, yani draw tasa, Yanga dhidi ya Simba. Lakini matukio mengi ambayo tumekuja kuyaona yakitrend kwenye mitandao ni matukio ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tukianza na matukio ambayo TFF wataingilia kati kutoa maamuzi mazito ni yale matukio ya ndani ya uwanja, lakini pia je, matukio ya nje ya uwanja TFF watadili nayo? Tukianza na yale matukio makubwa ya ndani ya uwanja ni zile vurugu zilizokuwa zikitokea, michezo isiyokuwa ya kiungwana. Kama mwanzo nilivyokujuza, zipo baadhi ya lafu ambazo zilionekana jana zikitendeka na mwamuzi wakati Ramadhan Kayoko akazipuuzia, ikiwemo lafu ya Bernard Morrison alochezewa mapema kabisa na Bakari Nondo Mwamnyeto, ikiwemo lafu aliyochezea Bernard Morrison na Djuma Shaban, lafu hatarishi ambazo tumekuwa tukiona matukio kama hayo. Kamati ya masaa 72 imekuwa ikitazama matukio kwa kina na baadaye inakuja kutoa maamuzi ya kufungia wachezaji ambao wamecheza faul ambazo ni hatarishi na mwamuzi hajafanya reaction yoyote. Na matukio hayo yamekuwepo mawili hadi matatu katika mchezo wa jana, so tunategemea kuona kamati ya masaa 72 na TFF wakitoa adhabu kwa matukio ya jana. Swala kubwa ambalo linazua gumzo kwenye mitandao ni tukio lililotokea nje ya uwanja wa Mkapa baina ya mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa Simba mwenye uraia wa Ghana Bernard Morrison na shabiki wa Yanga baada ya mchezo wa derby. Bernard Morrison kwanza alianza akiojiana na waandishi wa habari wakimuulizia juu ya mchezo, lakini pia usisahau kwamba Bernard Morrison hakucheza dakika 90, alitolewa dakika 45 za kipindi cha pili, na wakati anatolewa mashabiki wa Yanga walimzomea. Narudia tena, mashabiki wa Yanga walimzomea kuona anatolewa bila ya kuisaidia Simba kupata bao au ushindi. Bernard Morrison wakati anaulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na mashabiki wa Yanga kumzomea, alisema ni jambo la kawaida na mashabiki wanafanya, na aliongea katika hali ya kuwa fair kwamba mashabiki wa Yanga kumzomea anachukulia ni mashabiki na mashabiki hufanya vitu hivyo. Kwa hiyo yeye haoni shida yote mashabiki kumzomea, mashabiki wao ni kushangilia na kuzomea, so ni jambo la kawaida. Wakati hapo ni mwanzo kabisa akizungumza na waandishi wa habari. Baada ya hapo akakutana na viongozi wa Yanga ambao ni Engineer Hersi Said, ni muda huo huo ikiwa ni nje baada ya mchezo kumalizika, ni nje ya uwanja Mkapa. Wachezaji wengine wa Simba waliondoka na gari la aina ya bus, gari ambalo ndio walikuja nalo, lakini yeye alitaka aondoke na usafiri binafsi. Wakati anakaribia kuondoka, mashabiki wa Yanga wakawa wanamzomea na wengine wakawa wanamuita mwizi wa magari, ndipo zikatokea vurugu. Wengine wanadai kwamba Bernard Morrison, kuna baadhi ya mashabiki walitaka kuvunja kioo za gari lake, ndipo vurugu zikawa kubwa kupelekea baadhi ya mashabiki wa Simba nao wakataka kuingilia ugomvi, lakini Bernard Morrison ndipo akawa amemshambulia shabiki mmojawapo na kifaa chenye ncha kali ambao ni bisibisi, akawa amemchoma baadhi ya maeneo ya mwili wa huyo shabiki wa Yanga, kitu ambacho kilipelekea maafisa baadhi wakaingilia na Bernard Morrison akapelekwa kituo cha polisi, japo hadi sasa bado kutokea mambo ya kisheria na polisi, niseme jumla yeye mambo yote kuhusiana na yeye kushikwa na kupelekwa polisi, bado tathmini na ushahidi wa mambo yote kuhusiana na kesi hiyo mambo hayajawekwa wazi, na sababu kubwa bado hazijawekwa wazi za yale maelezo ya Bernard Morrison, lakini pia na mashahidi waliokuwepo, lakini pia na yule aliyejeruhiwa. Lakini tukio hilo limetendeka, ni mchezaji ambaye yuko chini ya kanuni zinazoendeshwa na TFF, lakini pia mchezaji huyo bado yuko chini ya sheria zinazoendeshwa na nchi husika. Tukio la ndani ya uwanja asilimia kubwa linaamuliwa na kanuni za TFF. Tukio la nje ya uwanja kuna muda halimbebi mchezaji kama mchezaji, linambeba mchezaji kama raia. Kwa hiyo anakuja kuhukumiwa na sheria za nje ya uwanja. Lakini mchezaji huyo huyo bado anaweza akakutana na adhabu za timu husika. Sasa kwa Bernard Morrison hapa kuna matukio ambayo ni matatu. Tukio la kwanza, hata mchezo wa jana wenyewe hakustahili kumaliza dakika 90, alipaswa kupewa kadi nyekundu. Angalia njano aliyopewa kwa kumwadaa golikipa wa Yanga ambaye naye alimsumbua wakati amepata injury kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto akapata kadi ya njano, alidundisha mpira, alistahili kadi ya njano. Kwa hiyo kwa ujumla Bernard Morrison alistahili kadi nyekundu ndani ya uwanja, achana na faul alizochezewa. Lakini pia Bernard Morrison huyo huyo, shida nyingine alionayo ni lile tukio alilolitenda nje ya uwanja, kumchoma shabiki na bisibisi. Lakini pia Bernard Morrison huyo huyo ndani ya Simba anapaswa kuongezewa mkataba kwa sababu mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo hata Simba wenyewe bado katika tukio kama lile ambalo kidogo linaweza likawa ni la aibu, nao wanalo la kuzungumza, nao lazima watoe tamko kuhusiana na tukio lile, kama mchezaji wao kutenda tukio lile. TFF nao hawatakuwa kimya kuzungumzia tukio lile, lakini pia na serikali nao watazungumzia tukio lile kwa sababu ni mchezaji kamchoma shabiki na kesi imefika katika vyombo vya dola. Lakini taarifa za chini chini, huenda Bernard Morrison akafungiwa kwa tukio kama lile. Ni taarifa za chini chini kutoka upande wa TFF. Kuna uwezekano mkubwa TFF kumfungia michezo na faini ambayo haijatajwa ni kiwango gani kwa tukio alilotenda siku ya jana Bernard Morrison. Je, Bernard Morrison anastahili kuendelea kuishi Tanzania? Je, Simba Sports Club wamuongezee mkataba Bernard Morrison? Achana na tukio la jana, rudi nyuma katika matukio ambayo yameigharimu Simba. Matukio ambayo Bernard Morrison kuna mechi muhimu alipaswa kuonekana, lakini hajaonekana kwa sababu ya matukio ambayo aliyatenda. Ipo dabi ambayo Bernard Morrison aliikosa baada ya tukio ambalo alilitenda katika michezo iliyopita, tunakumbuka. Lakini pia Bernard Morrison hata katika kimataifa tumeshuhudia mchezo huu wa robo finali, amecheza mchezo mmoja, mchezo wa pili hakuweza kuhudhuria kwa sababu ya alikuwa ana zuio la kuto kuingia katika nchi hiyo kwa makosa kama yale yale ya utovu wa nidhamu. Je, unaona Bernard Morrison anastahili tena kuendelea kuishi Tanzania? Anastahili kuendelea na Simba? Simba wamuongezee mkataba? Lakini zilikuwepo taarifa za mwanzo kwamba Bernard Morrison alikuwa ana mazungumzo na viongozi wa Yanga ili arejee Yanga. Na hata baada ya mchezo wa jana, kabla ya tukio la Bernard Morrison kumchoma bisibisi shabiki wa Yanga, Bernard Morrison mwenyewe alizungumza na Engineer Hersi Said, na miongoni mwa wachambuzi lakini pia na wadau wamelizungumzia jambo hilo la ukaribu wa Bernard Morrison na baadhi ya viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi na mashindano ndani ya Yanga, hasa hasa upande wa usajili. Lakini pia jana wakati wa kabla ya tukio, Bernard Morrison aliojiwa na mtangazaji wa Global kuhusiana na yeye na ukaribu wake na viongozi wa Yanga. Yeye akazungumzia yeye ni mchezaji wa soka, kuzungumza na viongozi wa timu nyingine ni jambo la kawaida. Japo Simba hum katikati katika miezi iliyopita waliweza kumsimamisha Bernard Morrison kwa vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa nini walimsimamisha? Alikuwa anatoka kambini na kwenda nje ya kambi bila ruhusa, na wengine wakadai kwamba wakati anafanya vitendo hivyo ni muda ambapo alikuwa anazungumza na viongozi wa Yanga, lakini baadaye wakamsamehe, ni kwa ajili walikuwa na michezo mingine ya kimataifa ambapo walihisi atakuwa ni msaada, lakini naye alikuwa amesimamishwa kwa kipindi kisichojulikana, wakawa wamemsamehe. Weka tukio la jana na matukio yaliyopita. Lakini tukio la jana TFF nao wanaweza kufanya maamuzi, serikali nao wanaweza kufanya maamuzi. Je, upande wa Simba itakuwaje? Ni ipi hatima ya Bernard Morrison kwa tukio la jana alilolitenda kumchoma na bisibisi shabiki wa Yanga baada ya kumzomea na kumuita mwizi wa magari ndani ya Simba na ndani ya Tanzania? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.